Jificha kwa mahadaki. Kutoka leo hakuna kukaa mahadakini tena. Mtatoka mpaka watoto waende chuo kikuu na kwingineko. Wangapi wanakubaliana na mimi? Lakini jina lenyewe ni nzuri sana, kwa sababu inaonekana bado Wakenya tuko kwa mahadaki. Tuko mahadakini. Kwanza unajua mimi nilipigwa tear gas. Nikapigwa tear gas, tukasema imeenda juu zaidi. Na sijui kama pengine wengine watapigwa tear gas, sio mimi. Inaonekana itakuwa raia sasa. Because vile anaishi nchi nyingine ama ni nchi ya Kenya. Na washukuru wabunge wetu kwa msimamo waliochukua, na hiyo ndio hali ya wapinzani. Nakumbuka aliye mamlakani Rais William Ruto akisema anataka strong opposition. Ameanza kunusia nusia hiyo strong opposition. Vile mmepinga hatua hii ya kupandisha ushuru, vile vyoendelea wana Kenya kwisha hawa, Kenya kwisha ama Kenya kwanza. Kenya kwanza hawa wanataka kumaliza nchi kwa ushuru. Yaani hata hewa ambayo tunapumua ukiendelea namna hii tuende tuanze kutolewa ushuru wa kupumua hewa. Tunakataa mambo haya na tunakataa kwa roho safi, ili tujali maslahi ya Wakenya ambao wamedhulumika kikamilifu na hali duni ya maisha. Sasa nikiuliza, pakiti moja ya unga 2 kg ya njogoo ama unga ni pesa ngapi hapa? Nataka nijue, kuna mmoja amenunua. Pengine huku kwenu ni shilingi 100. Ni ngapi? 250. Nakumbuka Labor Day tukiambiwa bei ya unga itakuwa 150. Nakumbuka hiyo. Sasa angalieni hapa. Sasa itakuwaje wakipitisha kwa nguvu vile ambavyo wamefanya mambo haya ya ushuru, wapitishe hata bei ya mafuta izidi kwenda juu, na kila ongezapo shilingi moja ushuru kwa mafuta ya fuel, kama ni diesel ama petrol kwa mfano, kwa jumla maisha pia hiyo, na because magari yote yanayosafirisha wananchi pia wanaongeza nauli yao. Kwa hivyo hiyo peke yake imebaki 100% increment. Tunaishi nchi moja na tuna nchi nyingine ila tu Kenya hii ambayo tunaipenda. Kwa hivyo vijana hawa, vijana chipukizi hawa ambao Mheshimiwa Bwire mimi nimemsikiliza, and I want to tell Kenyans, huyu kijana akiongea vile ameongea hapa, and I know ataongea kwa bunge, nadhani speaker atakuwa anaweka kila juhudi amnyime nafasi ya kuongea. Kama akiongea basi nchi italipuka kwa uzuri. Kwanza ni kama mhubiri na roho safi, Mwashako vile vile na mwenzake wa Voi. Naona mmoja kijacho itakuwa from MCA to governor. Si ni kweli? Kwa hivyo MCA ambao naona muda hapa chama cha Kabogo. Mheshimiwa mbunge Areke Muyu wa Kabogo, wewe anza kujiandaa uje na Wiper bwana. Wewe ndio mbee mama. Wewe ndio mbee mama. Naona ni active kibonge cha mtu. Sasa nyinyi muwe mstari wa mbele basi kujiandaa. Na hii shule nilikuwa waziri wa elimu, niliwapatia challenge, changamoto kwamba 3 point something mean score is not acceptable.